Habari wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni tena kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona kimono koti kama ambavyo mko mnakiona hapa. Nimetumia kitenge kimoja na nusu.
Okay wapendwa, vipimo vyetu ambavyo tunakwenda kutumia hapa ni kifua 32, tumbo 28, hips ni 38 na urefu ni 55. Hichi ndio kitambaa chetu, kiko mara mbili kama ambavyo mko mnakiona hapa, nimekikunja mara mbili. Na hichi kipo kwa ajili ya kipande cha nyuma, kwa sababu kipande cha nyuma hatutakwenda kukiwekea zipu kwa sababu ni kimono. Kwa hiyo tumechukua upana wa hips ambao ni 38, ukigawa mara 4 unapata 9.5. Kwa hiyo 9.5 tukajumlisha na nusu ya balance ikawa 10, halafu tukaongeza na inchi 2 za balance wakati tunakata. Kwa hiyo tumekikunja mara mbili namna hii. Kifuatacho tutaanza na sehemu ya juu. Vipimo vyetu tutaanza kuvichukulia kwenye huu mstari. Bega letu ni inchi 14, ukigawa mara mbili unapata 7. Tutaongeza na nusu ya kushonea, kwa hiyo itakuwa 7.5 hii sehemu. Kisha tutashusha nusu inchi hapa, na baada ya hapo huku tutaongeza nusu inchi ya kushonea. Kwa hiyo huku tutaongeza na huku juu tutaongeza nusu inchi. Kwa shingo yetu itakuwa maeneo haya na bega letu litahamia hii sehemu. Baada ya hapo tutashusha kwapa. Ikumbuke kwapa kama bega letu ni 7, unaweza ukatumia hiyo njia, ukatumia kwa nanili urefu wa bega ndio ukatumia urefu wa kwapa, au ukachukua kifua ukagawa kwa 6 ukajumlisha na 1.5. Sisi tutatumia huu. Kwa hiyo kwapa letu tutashusha 7, tutaongeza na nusu ya kushonea, kwa hiyo itakuwa kwenye 7.5 hii sehemu. Kisha tutapima 7.5 ambao ni urefu wa bega letu liko hapa. Kisha tutaunganisha huu mstari mpaka hii sehemu. Tutapima mstari wetu sehemu ya kifua ambapo ni 9.5, tutaongeza na nusu ya kushonea itakuwa kwenye 10. Hapa 9.5, kwa hiyo na ile nusu ya kushonea iko juu, tutapima hapa. Kwa hiyo itakuwa kwenye 10. Tutakuja sehemu ya tumbo ni kwenye 15 mpaka 17, alafu sehemu ya hips ni kwenye 24. Kwa hiyo tutanyoosha mistari hizi sehemu. Kifua chetu ni 32, kwa hiyo itakuwa kwenye 8 hapa. Na baada ya hapo tutapima katikati ya kwapa letu ambapo ni kwenye 4, alafu tutanyosha mstari wetu kuja hii sehemu ya kifua. Baada ya hapo kifua chetu kinaishia hapa. Tutaongeza nusu inchi ya balance kwa sababu hili ni koti halitakiwi kushika mwili, kwa tutaongeza nusu inchi hapa, na baada ya hapo tutaongeza inchi 1.5 ya kushonea, kwa hiyo itakuwa hapa. Tutakuja sehemu ya tumbo. Tumbo letu ni inchi 7 kwa sababu ni 28, ukigawa mara 4 unapata 7. 7 yetu iko hapa. Tutaongeza nusu inchi kwa sababu hatutaki litubane, kisha tutaongeza inchi 1.5 ya kushonea ni hapa. Hii mistari tutaiunganisha. Tutakuja sehemu ya hips. Hips yetu ni 38, ukigawa mara 4 utapata 9.5. 9.5 iko hapa. Tutaongeza na nusu ya upana wetu kwa sababu hatutaki tubane, itakuwa kwenye 10, halafu tutaongeza na inchi 1.5 ya kushonea, itakuwa maeneo haya. Na baada ya hapo tutaunganisha hizi sehemu. Baada ya hapo tutapima urefu wetu sasa, ambapo urefu wetu huu tape yetu urefu unapoanzia, mnaona huko tumeongeza nusu inchi. Kwa tutaweka kwenye urefu wa mwanzo ambapo ni hapa, alafu tutapima urefu wetu ambao ni 55. 55 iko hapa, alafu hizi nchi ambazo zimebaki inchi 2.5 zitakuwa nchi za kushonea. Kwa hiyo huu ndio urefu wetu mpaka hii sehemu. Na baada ya hapo tutaunganisha mstari wetu kutoka sehemu ya hips kuja kwenye urefu wetu namna hiyo. Kwa hiyo baada ya hapa tutakata. Tunapokata hii sehemu ambayo tutaikunja kwa ndani, tutaikunja namna hii. Tutakata.
Kusahau, tutarudi hapa tutatengeneza darts zetu, kwa sababu hiki ni kipande cha nyuma. Tutapanda kwa juu kama nchi moja hii sehemu tutapanda, kisha kutoka nyonyo moja kuja nyonyo jingine ni nchi 4, tutaongeza na nusu nchi, kwa hiyo itakuwa kwenye 4 na nusu, kwenye 4 na nusu, kwenye 4 na nusu, 4 na nusu. Hapa katikati hapa sehemu ya tumbo letu tutapunguza nusu nchi kila upande, nusu nchi, nusu nchi, kisha tutaunganisha kuja hii sehemu. Na kwa huko nyuma tutapanda kwa nchi 2. Kwa hiyo tutakuja tuunge mpaka hapa. Kwa hiyo hii itakuwa ni sehemu ya darts, lakini kumbuka huku tumeshakata. Kwa hiyo kwa wewe kule ambaye hujakata, huku utaongeza hii nchi moja ambayo tumeiweka hapa. Lakini kwa mimi kwa sababu nimeshakata itabidi nishonee pembeni kabisa ili kufidia hii sehemu ya darts. Hiki ni kipande cha nyuma, tutakata na kipande cha mbele. Hichi kipande tumekikunja mara mbili, pia ni kikubwa namna hii, ambapo hiki kitakuwa ni kwa ajili ya nyuma, kwa ajili ya mbele. Kama ambavyo mko mnaona huku sehemu ambayo imeachana tumeachia nchi 3, hii sehemu tumeachia 3 kwa ajili ya kola yetu ambayo itakuwa namna hii. Kwa hiyo tumeachia nchi 3 mpaka mwisho kwa urefu wetu. Huku hichi kipande kimeachana cha mbele kwa sababu kwa mbele mkoti wetu umeachana, na kisha tumekiweka kipande chetu cha nyuma kimeishia kwenye huu mstari ambao tumeuchora. Na ikumbukwe vitu vipimo ambavyo vitapungua au vitakavyoongezeka kwa kipande chetu cha mbele ni sehemu ya kwapa, ambapo kwapa tutapunguza kwa mbele kwa sababu hatutaki paning'inie. Mgongoni huwa ni papana kuliko mbele, na sehemu yetu ya shingo kwa mbele huwa inashuka kuliko ya nyuma. Na pia kwenye dati zetu ikumbuke kwa kipande cha nyuma tumesahau kuongeza hii inchi moja ambayo tulipaswa kuiongeza. Kwa hiyo kwa hiki kipande chetu cha mbele tutakwenda kuongeza inchi moja hii sehemu kwa ajili ya dati, na kisha tutaunganisha kuja hizi sehemu zingine. Sehemu zingine tutakata sawa na hichi kipande. Basi tumekikata kwa tutakitoa, na hapa shingo yetu ya nyuma ndipo ilipoishia, imeishia hii sehemu ambayo tayari tumeikata hapa. Hii ni sehemu ambayo shingo yetu ya nyuma iliishia hapa na nusu inchi tukaongeza kwa ajili ya kushonea. Basi tutakwenda kukitoa kipande chetu cha nyuma, tutabaki na kipande chetu cha mbele ambacho kiko kinaonekana namna hii. Basi tutatengeneza shingo yetu ya mbele. Kwa shingo ya mbele tunataka iwe na urefu wa inchi 4 kwa sababu huku juu tuliongeza inchi 1, lakini pia tukaongeza na nusu inchi ya kushonea. Basi huku imebaki nusu inchi. Basi tutaongeza kwa hapa inchi 3 ili kutimiza hiyo inchi 4. Tumeongeza inchi 3 kwa sababu tayari huku kuna nusu inchi ya kushonea. Basi tutaunganisha shingo yetu kuja hii sehemu. Tutakuja hii sehemu namna hiyo. Kwapa letu linaishia hapa. Tutaangalia nusu yake ya hii kwapa ambapo ni kwenye 4 hii sehemu, kisha tutapunguza inchi 1 kwa sababu anayekwenda kuvaa hii nguo ni mwembamba. Tutapunguza hiyo sehemu ambayo tutapita namna hii. Tutakuja tuunganishe kwenye huu mstari. Tutaonyesha sehemu ya mistari yetu hii ya round, ambapo hii ni sehemu ya kifua, hii ni sehemu ya tumbo, hii ni sehemu ya hips. Baada ya hapa, ile kola sasa ya koti ambayo huwa inakaa namna hii, unaweza ukaiweka chini ya ziwa, inaweza ikawa chini ya ziwa, ikaishia chini ya ziwa au ikawa sehemu ya tumbo. Kwa sisi hapa tunataka iwe sehemu ya tumbo, kwa hiyo tumbo letu kwa katikati ni hapa. Kama hapa ndo katikati, basi hii sehemu tutakwenda kuongeza nusu inchi kwa juu, kwa pembeni hapa. Hii nusu inchi itakuwa ni kwa ajili ya kushonea kwa sababu huku tutakuja tupaunge. Baada ya hii nusu inchi tutakuja tuiunge kuja hii sehemu. Kwa hiyo hii shingo yetu kwa sababu iko inaishia maeneo haya, basi tutaisukuma mpaka huku.
Kwa hiyo hii nusu inchi unaweza ukatengeneza mstari ulionyoka ama ukapindisha kidogo namna hii, ukaipa shape mpaka hii sehemu, au ukaamua kutengeneza mstari ulionyooka, vyote utakavyopenda wewe kuipa shape. Na baada ya hapa hii nusu inchi, kwa sababu tutaunga na huku chini, basi tutakwenda kuinyoosha mpaka mwisho hii nusu inchi. Basi hii ndio nusu inchi yetu ambayo tumenyosha mpaka mwisho. Baada ya hapo sasa tutarudi sehemu ya dati, ambapo sehemu ya ziwa letu ni kwenye 9.5 na nusu ya kushonea, kwao ni hapa kwenye 10. Hii ndio sehemu yetu ya kifua. Kwa hiyo sasa tutapima kama ambavyo tulipima nyuma, kipande cha nyuma, ambapo tutapima kwenye 4.5, tutapima kwenye 4.5 mpaka sehemu ya hips ambako ni hapa. Ya hapo tutapunguza nusu inchi kila upande. Hii sehemu tutapunguza nusu inchi na hapa tutapunguza nusu inchi, halafu tutakuja tuunge hii sehemu, na kwenye hii sehemu tutashusha kama robo tatu. Kwa hiyo dati yetu itaishia hapa, kisha tutaunganisha, halafu kwa huku sehemu ya hips tutapanda kama inchi 2. Kwa hiyo dati yetu itaishia hapa. Mpaka hapa tutakata basi huku juu na kisha tutakata kwa yetu. Basi kama ambavyo mko mnaona tayari tumekwisha maliza kukata koti letu. Tutakwenda kukata mkono. Mkono wetu una urefu wa 23 na upana wa inchi 8, lakini tutaukata huu mkono baada ya kuunga sehemu ya bega ili tuweze kujua tutakuwa na upana wa ngapi kwa juu. Basi kama ambavyo mko mnaona, na hii sehemu tutakwenda kuikata kama ambavyo tumechora hapa. Kwa tutakwenda kupachanisha. Patakuwa namna hii kama ambavyo mko mnaona hapa. Kama ambavyo mko mnaona hapa, basi tutakwenda kukatia laini. Laini ambazo tunakwenda kukatia kama ambavyo mko mnaona hii sehemu hii itakuwa upande wa mbele kwa sababu tutakuwa tunafunua hivi. Kwa hiyo tusingependa hii sehemu ionekane line nyeusi, kwa hiyo tunataka kionekane kitambaa chetu. Kwa hiyo kama hivi ambavyo tumekatia laini, mnaweza mkaona kipande chetu cha laini huku ni kifupi kwa sababu tuliachia nchi za kushonea. Tutakuja tukunjie kiwe kwa ndani namna hii. Kwa hiyo kifuatacho hapa tutakachokwenda kukifanya ni kwamba tutachukua kipande kimoja cha laini, alafu tutachukua cha laini pia tutakiweka kwa juu. Kwa hiyo tutakwenda kushona kuanzia huku sehemu ya shingo, tutashuka, na kabla hatujashuka chini tutashona kwanza huku sehemu ya shingo, na baada ya hapo tutaivuta laini yetu, tutashona na kwa huku chini na huku chini tutashona vipande vyote viwili vya mbele. Cha nyuma pia ni hiki hapa, na chenyewe tumekatia laini kama ambavyo mko mnaona hapa. Laini yetu iko inaishia hapa, na unaweza kuona urefu wetu unaishia kwenye huu mstari. Kwa hiyo laini yetu tumeikata juu kidogo ili tukija kukunja urefu wetu uweze kupatikana na uwe sahihi. Kwa hiyo kifuatacho pia kwenye hichi kipande chetu tutakwenda kukishona namna hii. Hii ndo laini. Tutakwenda kushona kwa juu sehemu ya shingo, na baada ya hapo tutarudi kwa chini. Huku chini pia tutavuta laini yetu namna hii, kisha tutashona kwa huku chini. Basi baada ya kushona shingoni, tutakwenda kukatia sehemu ya shingo namna hii, tutakatia hivi, na baada ya hapo tutakwenda kukazia.
Tutakazia uzi wetu, utapita sehemu ya geuzio, utakuwa unafanya hivi, unapita. Na kwa huku chini pia tutakwenda kukazia, tutakazia namna hiyo. Halafu bila kusahau tutakwenda kushona dati zetu. Baada ya hapo, baada ya kila kitu tutashona dati. Nadhani nimeshafundisha jinsi ya kushona dati video za nyuma. Kwa hiyo kama hutoelewa unaweza ukatoa comment hapo, nitaifanyia kazi. Vivyo hivyo kwa vipande vyetu vya mbele ambavyo ni hivi hapa, tumeshashona sehemu ya shingo, tutaikatia katia kidogo, halafu tutakwenda kugeuzia, tutakwenda kukazia sehemu ya geuzio, na pia tutakazia sehemu ya chini, tutakazia kwa hapa. Na baada ya kukazia, kitakachofuata tutafanya hivi ndani kwa ndani namna hii. Tutakwenda kushona kuanzia hii sehemu, tutashona, tutashuka, tutashona mpaka chini, na baada ya hapo tutaweka dati kwa vipande vyetu vyote. Basi tumeshashona kama ambavyo mko mnaona, tumeweka dati kipande cha nyuma, tumeweka dati zetu mbili kama ambavyo zinaonekana, na kwa kipande cha mbele vyote viwili tumeweka dati pia hii sehemu, na tumeshona kama ambavyo niliwaelekeza, tutashona namna hii. Kwa ukigeuza kwa nje hii sehemu sasa unaweza ukaikunja na ukanyoosha, pataonekana namna hii. Kwa kilichobaki ni hii sehemu tu, utaikunja namna hii, basi patakuwa hivi. Vipande vyote viwili viko hivi, kwa hiyo na hicho kikikunja hapa kitakuwa namna hii. Hatua itakayofuata sasa, tutakwenda kuunga sehemu ya bega, ambapo tutaunga kipande cha mbele na cha nyuma. Tutapitisha uzi hapa na tutapitisha uzi wetu sehemu hii hapa. Wakati huo huo tumekata mkono wetu mrefu kama ambavyo mko mnauona hapa. Kwa hiyo tutakwenda kugeuzia kwa chini, tutapashona hapa mpaka mwisho, kisha tutakazia kwa juu kwa mikono yetu yote miwili. Tumeunga sehemu ya bega namna hii, na upande wa pili pia tumeunga sehemu ya bega namna hii. Kwa hiyo tutakwenda kupachika mkono. Huu mkono ni mkono wa shati tu wa kawaida. Tumekata mikono yetu miwili, wa kwanza ndo huu. Kwa hiyo tutakwenda kushona, tutaanzia hapa katikati, tutashona, tutashona mpaka mwisho, kisha tutarudi katikati, tutashona mpaka mwisho, na upande wa pili wa mkono tutashona hivyo. Na baada ya hapo tukishamaliza kushona mkono, tutarudi huku pembeni, tutakwenda kushona kutumia nchi ambazo tuliweka za kushonia, tutashona mpaka chini na upande wa pili tutashona. Basi tumekwisha kupachika mkono wetu na tumeshona kuanzia huku mkononi, tukashona tukaja sehemu ya kifua, tumboni, kwenye hips mpaka mwisho.
Basi baada ya kuunga pembeni kuanzia mkononi mpaka mwisho, mkoto wetu umeshakamilika kama ambavyo mko mnaona hapa. Tutakwenda kujaribishia tuone utavyoonekana baada ya kushona.
Na huu ndio mwisho wa somo letu, na kama umefika mpaka mwisho, natumaini umeenjoy na umeelewa somo hili. Basi usisite kusubscribe kwenye chaneli hii ili usipitwe na masomo yanayokuja. Asanteni.